Praise the Lord. We again welcome you to our midweek service, the Wednesday evening fellowship or service. Let us pray. Almighty and everlasting Father, Jehovah God, King of all glory, in the name of Jesus, we worship you, O Lord God. We honor you and adore you, O Jehovah. We humble ourselves at your feet this wonderful evening, O Lord, glorifying your holy name, lifting your name on high, because Jehovah, you deserve it, O Lord. We give you thanks and praise for taking us throughout the whole week, O Lord God, since we had the last service. And Lord, we also thank you, King of all glory, for this moment that you've given us again to gather at your feet, O Lord God, to fellowship and to indeed hear from you, O God. We pray that you may receive this sacrifice of worship, O dear Lord God Almighty, my Father. And we pray that, dear Lord God Almighty, my Father, you may also bless us, O Lord. We lift your name on high, Father, and we glorify you. Indeed, there is none like you, O Lord God. In Jesus' mighty name we pray and believe. I request that we have the first reading.
Our first reading comes from the book of Nahum. The book of Nahum, chapter 1, we read verses 7 to 9. The Lord is good, a refuge in times of trouble. He cares for those who trust in him. But with an overwhelming flood, he will make an end of Nineveh. He will pursue his foes into darkness. Whatever they plot against the Lord, he will bring to an end. Trouble will not come a second time. And that is the word of the Lord.
Second reading.
Our second reading comes from the book of Revelation, chapter 7, from verse 1 to 3. And I read. After this, I saw four angels standing at the four corners of the earth, holding back the four winds of the earth, that no wind might blow on earth or sea or against any tree. Then I saw another angel ascending from the rising of the sun with the seal of the living God. And he called with a loud voice to the four angels who had been given power to harm earth and sea, saying, Do not harm the earth or the sea or the trees until we have sealed the servants of our God on their foreheads. And this is the word of God.
I will request that the choir will lead us again in Song 252, Nyimbo Standard, to invite the preacher.
Good evening, church. Shall we pray? Our Father and our God, we truly want to thank you this evening For giving us an opportunity to come before your house and before your throne to have this fellowship and much more to hear from you. Lord, we ask that you will speak to us this evening, to lift our hearts, to encourage us, even in the midst of the very difficult moments that we are living in. For this we ask in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen. Praise God, Church. My name's Richard Mwambi, a lay reader at ACK St. Faith Ongata Rongai, and I want to thank God for giving me this opportunity to be able to share the Word of God with you, much more to be able to encourage ourselves. My message is entitled, The Lord Will Care for His People. I'll present it shortly, first in the English version, and later I'll summarize the same in the Swahili version. We have just heard the word as read to us from the prophet Nahum, chapter 1, verse 7 to 9. If you are to think of this prophet Nahum, we are told that, or rather we know that first, he is one of the minor prophets of the Old Testament times, but little is really known so much about him, except that there's a mention that he comes from a place called Elkosh. The Lord called him to prophesy against Nineveh in about 612 BC, and this was because of the great evil that the people of Nineveh had committed against God. As we examine his prophecy, we find that it's full of anger and the wrath of God against his people. But at the same time, the prophet has a consoling and comforting message as we read from Nahum chapter 1 and verse 7, that the Lord is good, a stronghold or a refuge in a day of trouble. He protects those who take refuge in him. However, in verses 8 and 9, he declares the full wrath of God against his enemies. Through Nahum, the Lord promises three important things that he will do. One, he will protect his own people, or who know and obey him. Two, he will completely destroy his enemies, all who plot evil against him. And three, he will not give an opportunity to the enemy to attack twice. How wonderful are the promises of our God. In a time of global threat by the coronavirus that we have found ourselves in, let us look more to our God for protection, healing, and refuge. Let us take God at his word, for God takes care of his own. We have been hearing a lot of prophecies about the end time. But what we need to hear more is also what the Lord is saying, even at that moment when the end time approaches. In Revelation chapter 7, verse 1 to 3, which has been clearly read to us, we see John being given a revelation of four angels at first, and these four angels stand at the four corners of the earth, and they are ready to destroy the earth, the sea, and all the trees. But before they do that, a fifth angel appears and tells them, "Do not damage the earth or the sea or the trees until you have marked the servants of our God with a seal on their foreheads." We should know that at the end of time, God will destroy the earth and all that is on it. But before that event comes, He shall set apart his own people with a seal on their foreheads. What is more important for us as believers is not to worry about the end of the world, whether it is now or later, or its destruction, but much more being found worthy of God's calling, that is being on the right hand side of God. Therefore, as believers, we need to be prepared to be ready at all times in our confession, in our faith in our Lord Jesus Christ. Brothers and sisters, we do well to heed this word and commit ourselves more and more unto our Lord. Praise the Lord. Namshukuru Mungu kwa kipindi hiki. Nayewaletea ujumbe huu jioni ya leo ni mimi Richard Mwambi, lay reader wenu ACK St. Faith's Rongai. Tumesomewa kitabu cha Nabii Nahum sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 9. Kuhusu Nahum, nabii wa Mungu, hatujui mambo mengi sana, lakini tunajua alikuwa mmoja wa wale manabii wadogo katika nyakati za Agano la Kale. Mungu alimuita kutoka nchi moja au mji mmoja unaitwa Elkoshi ili kuweza kupeleka ujumbe wa unabii kwa watu wa Nineve katika mwaka wa 612 kabla ya Kristo. Hii ilikuwa ni kwa sababu watu hao walikuwa wamemkosea Mungu, wakafanya madhambi ya ukatili sana. Tunavyoona hapa ni kwamba unabii wa nabii huu uko na hasira nyingi na laana ya Mungu kwa watu hawa. Lakini hata hivyo, nabii huyu ana maneno machache ya kutia moyo kama vile tunavyosoma katika Nahum ama Nahum sura ya kwanza mstari wa 7, ya kwamba Bwana yu mwema na kimbilio wakati wa taabu, anawalinda wale wote wanaomkimbilia. Lakini katika mstari wa 8 na 9 anakemea hawa walio waovu kwa hasira ya Mungu, kwa maana Mungu alikuwa amekasirika na wao. Kupitia kwa Nahum tunaona ahadi tatu muhimu sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa watu wake. Moja ni kwamba atawalinda wale wote wamjuao na wanaomtii na kuenenda kwa njia zake. Pili, atawaangamiza kabisa wale maadui wake wote wanaopanga mipango miovu juu yake. Tatu, hataacha adui aweze kupata nafasi ya pili ya kuharibu tena. Tunapotazama ahadi hizi za Mwenyezi Mungu, tunaona ni ahadi za ajabu sana kwetu na tena kututia moyo, hasa wakati huu ambapo tunajua kumekuwa na msukosuko wa virusi vya korona ulimwenguni mzima. Hebu na tumtazame zaidi Mungu wetu, tukimbie kwake atupe ulinzi, uponyaji na tena awe zaidi kimbilio letu. Tunapoendelea kutazama katika Ufunuo sura ya 7 na mstari wa kwanza hadi wa 3, tunaona jinsi vile hata tunavyofikiria nyakati za mwisho za ulimwengu, ya kwamba Mungu akiwa anajali watu wake atawatenganisha na uovu wa ulimwengu huu. Katika ujumbe huu tunaona Yohana akionyeshwa malaika wanne wakisimama pembe nne zote za ulimwengu wakiwa tayari kuharibu bahari, dunia na hata miti. Lakini kabla hawajafanya hivyo, kulitokea malaika watano, na huyu malaika Akanena na wao kwa sauti kuu akisema, hebu na msiharibu nchi wala bahari wala miti mpaka wakati tutakapoweka muhuri wa Bwana Mungu wetu kwa watumishi wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Hii inatuonyesha ya kwamba mwishowe kabisa ulimwengu kweli utaharibiwa, lakini kabla Mungu hajafanya hivyo, atatenganisha watu wake ama watumishi wake wanaomtumikia kwa kuwaweka alama ya muhuri. Kwa hivyo kilicho muhimu zaidi, hata tunaposikia wengi wakijaribu kutabiri habari za mwisho wa ulimwengu, si kuogopa ya kwamba ulimwengu utaisha lini, kama ni leo ama ni kesho ama siku ingine, lakini zaidi tujikabidhi kwa Mungu wetu, tuweze kufuata njia zake, tuweze kumtii, kwa sababu yeye tunajua ya kwamba ukweli atatuokoa na uharibifu wote ule. Basi wapendwa, tuhimizike hivyo, maneno haya tuweze kuyatia mioyoni mwetu, na Mwenyezi Mungu azidi kutuinua zaidi na kumfuata yeye. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa kipindi hiki Bwana kifupi ambacho Bwana umetupa kukariri juu ya neno lako. Tunajua Bwana sisi binadamu ni wadhaifu tukiwa katika dunia hii, lakini nashukuru zaidi tukijua kwamba unatupenda tunapokukimbilia wewe Bwana unatulinda, na hata kama kuna hatari nyingi duniani, hata kama athari za korona wakati huu, bado tuna imani wewe utatulinda. Nasi Baba Mwenyezi Mungu, ndiposa tunakuja kwako wakati huu ukiwa tegemeo letu. Tuombea washiriki wetu kila mmoja pale alipo, jamii, baba, mama, watoto. Baba, ukazidi kuwalinda Bwana hata kulingana na ahadi zako uliotupatia katika neno lako. Tunaombea hata nchi yetu na ulimwengu mzima wakati huu. Uweze kuihurumia nchi yetu, hurumie ulimwengu wote, hurumie wanadamu wote walioko dunia hii, ukawakinge zaidi na madhara haya mabaya ya korona. Tunajua wengi wameshindwa kwenda kazi zao za kila siku ambazo zinawapatia mkate wao wa kila siku, wako na njaa na vilio vingi, lakini tunaomba Baba Mwenyezi Mungu katika hali hiyo ukaweze kuwafikia wale wote walio na uhitaji. Tunaombea madaktari wetu na manasi na wafanyikazi wote wanaopeana huduma hiyo ya afya, zaidi wale ambao wako katika mstari wa mbele kupigana na hali ya virusi hivi. Baba Mwenyezi Mungu, ukawahurumie, ukawalinde, ukawape moyo na kujua ya kwamba wanapohudumia hawa walioathirika pia wanakuhudumia wewe. Tunaombea wagonjwa wote, wale ambao wameathiriwa na hii korona na hata na wengineo. Baba, ukaweze kuwahurumia na hata kuwaponya wewe mwenyewe Bwana, kulingana na mapenzi yako. Tunazidi kuomba jamii ambazo pia zimeathiriwa, ukaweze wewe mwenyewe kuzitia moyo na kuzipa matumaini. Tunakushukuru kwa sababu naamini umetusikia, na mengine mengi ambayo hatujaweza kuomba, tunaamini Roho wako Mtakatifu atazidi kutuombea katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ujumbe wetu umekoma.
Asante sana Lay Reader Mwakeka kwa hilo neno la Mungu, na Mungu aendelee kukubariki na tubariki sisi sote. I request that before we end the service, we join together in words of the grace. Let's stand. Let us join together in words of the grace. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. To end the service, the choir will lead us in the song 601.